Hayalazimishwi baba kwengine Jackson, lakini kwa Subira mapenzi hulazimishwa, na utanipenda utake usitake.
Hicho ni kitanzi ndugu yangu. Hapo akikuvuta hivi lazima uende, akikuvuta hivi lazima uende.
Lazima uwe wangu na lazima ufanye kile ninachokitaka.
Ushaingia cha kike.
Lile fridge nalitaka tena, nalitaka bila hela, nalitaka bure, unipatie ile fridge. Kwa taarifa yako, Jack sahii amekuwa roboti na mimi ndo remote yake.
Asante.
Mimi nataka turudiane tena. Sijui wewe nipatie friji.
Mwambie hapa tunataka zinga zinga la TV. Zinga ile ya cooking. Fanya hivyo unaingia YouTube, huku mara kule, hivyo.
Na kama hautofanya hivyo Jackson, mimi mwenyewe Subira nitamtafuta na nitamwelezea kila kitu kuhusu mimi na wewe.
Huyu ambaye anakusumbua kwenye hii simu nani?
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Jackson. Jackson mpenzi wangu, umependeza. Naona shati la bei ghali hilo. Nipe mazuri basi.
Shamaliza.
Sasa ndo naanza.
Sasa sikiza Subira. Wewe mwanzo hufai kuclaim chochote kutoka kwangu. Vile ulivyoondoka na madharau yako. Wewe si mke wangu tena wewe. Eh? La pili, uliondoka ukaniachia mtoto mdogo kabisa. Eh? Wewe ni mtu gani wewe? Wewe ni mtu gani wewe? Sasa nisikize. Huna utu wowote wewe. Tena alafu unataka turudiane, turudiane wapi? Sikiza, haiwezekani na haitawezekana katu. Wewe si mtu wewe.
Umemaliza? Umemaliza na kuuliza Jackson?
Ni mengi ambayo naweza kwambia ya machungu sana na nina uchungu sana na wewe Subira.
Mimi niliondoka kwa sababu ya hali mbaya ya maisha. Nilienda kutafuta hela. Kwani ulikuwa wafikiriaje wewe? Hivi umelikuwa umeona nilikuwa nitaenda kutafuta hela alafu niwasahau?
Sasa hali nzuri ya maisha umeipata.
Nilikuwa nitawarudia niwasaidie.
Basi sikiza, nalikuingie hapa, nalikae hapa. Sina haja ya usaidizi wako kabisa. Tena wachana na mimi Subira. Wachana na mimi kabisa.
Jackson, hakuna mahali kumeandikwa mimi na wewe tutaachana.
Kama uliandika wewe, mimi nimefuta.
Basi hujafuta. Utafuta kwenye macho yako na mdomoni mwako. Ni mimi na wewe paka mwekeni hapa. Mimi ndo Subira, mwingine duplicate. Subira wa Jackson. Nimeshakueleza na sitawahi rudia tena Jackson. Mimi na yeye hakuna kuachana paka mwekeni hapa. Wewe ni wangu na mimi ni wako. Yani Subira wa Jackson, kwa taarifa yako, ulivyokuwa unashikana na mimi ulikuwa umejiandikishia mkataba wa maisha. Upo hapa kwangu, sijui kuachana.
Sasa sikiza kwa taarifa yako. Hilo shairi lako tafutia mtu akalisome. Na utafute kazi ya kufanya. Mimi siko tayari kuwa na wewe.
Nani unanisubutia kuondoka?
Ni hayo niliyokuambia tena usikie.
Jackson, Jackson, wewe hunijui mimi ni nani.
Sitaki.
Mimi ni Subira, na unajua chenye naweza kufanyia sekunde moja tu inakutosha wewe. Nitakuangamiza Jackson. Hey! Wati ya kidonda kijiti wewe, kitakuumiza. Mimi ndo Subira baba. Nani alikwambia Subira yuachwa wewe? Mimi ndo uacha kwa taarifa yako, na hii lazima italipa. Ala, si Subira, sikutaki. Unitaki mimi Subira, mimi Subira nikukataliwa. He? Una mimi sinionyeshe vitimbi. Lakini naweza kuwa sema ukweli.
Wenyewe. Odi.
Karibu. Baby.
Vipi?
Karibu ndani.
Ah, nashukuru. Vipi za masiku?
Kwema.
Kwema.
Ah, tuingie ndani basi.
Ah, tosha tu hapa kidogo. Dharura tu kidogo.
Ah, kuliko tena?
Sijui hata nikueleze vipi.
Niambie kama kuna shida nitoe kiti tuketi pale. Ah.
Hata kiti kwa saizi hakina umuhimu. Nilikuwa nakuja kuuliza vipi nilikuwa naweza pata ile akiba nilikuwa nimekupa uniwekee. Kwa maana mke wangu hali yake ni mbaya sana.
Mkeo.
Sana. Sasa ndio maana nilikuwa nimekuja kufuata ile akiba ambayo nimekupa uniwekee. At least niende nikajaribu kumsaidia naye.
Pesa unanipatia? Hata sijui nakwambia nini.
Kwa nini tena? Lakini si lazima umebakisha kidogo kama ulitumia.
Si nilikuwa
Ama
ni kweli bibi, hata nisahau kukwambia pia. Nilikuwa nikupigie simu nikwambie ndio nifanye kufanya maamuzi.
yaani unamaanisha nini?
Napigia simu na mamangu mgonjwa.
Sasa ukatoa hiyo akiba ukapeana huko kwenu.
Lakini bibi, tuliweka hii pesa kwa ajili ya matatizo na mimi nimepatwa na tatizo. Ilikuwa nitafanya nini?
No, lakini ulikuwa ni arifu kwanza bana kabla hujatumia.
Lakini nakupigia simu kwa hupokei, ningefanya nini na mamangu naambiwa ni mgonjwa?
Sasa unafikiri Tausi mimi nitakuamini vipi? Ikiwa pesa kidogo namna hii tayari nakupa.
Sasa hebu subiri kwanza. Unataka kuniambia leo huniamini, si ndio? Unahisi hiyo pesa nitakuwa nimeifanyia nini?
Hata kama, lakini sasa vitu kama hivyo si ulikuwa unishauri mimi? Mimi nimekupa hiyo pesa uweke.
Nimekuambia, nimekupigia simu kaa hupokei na mamangu alikuwa ni mgonjwa. Na kulikuwa kwatakana pesa urgent aende hospitali. Ilikuwa nafanya nini? Wewe mwenyewe una siku ngapi hujaingia humu ndani? Tafanya nini? Na mama ni mgonjwa na najua pesa iliyoko humu ndani kwa ajili ya matatizo madogo madogo kama hayo. Sasa ilikuwa nitaangalia mamangu wapi na pesa niko nayo ndani. Na huyo mkeo anaumwa nini? Sasa mbona waenda? Ah, utajua mwenyewe. Ilikuwa nitaangalia mamangu wapi eti kisa mkeo.
Wewe dogo, unajua nimekutafuta sana.
Unitafutia nini? Unitafutia nini?
Yaani hujui nakutafutia nini, si ndio?
Wewe utoka huko kwenu uje unitafute, utafuta wanaume kwani?
Acha ujinga, asikie. Acha ujinga.
Ujinga gani?
Wewe ajitia wewe nkajogoo sana hapa mtaani, si ndio?
Sikiza, sikiza, hakuna stori za jogoo hapa. Umetoka huko kwenu uje usiniletee pressure, mimi na stress zangu. Umenipata niko na mambo yangu, kwa hivyo wewe fuata shughuli zako.
Wewe acha ujinga, wasikie.
Sikiza mazee.
Wasikie. Wewe ucheze dada yangu mtie mimba alafu uanze kumruka kama yangu mjui.
Unajua cheki.
Nitakuvunja, acha ujinga, wasikie.
Cheki wewe ujinga wenu, cheki juzi.
Nani mjinga? Nani wamtukana mjinga?
Juzi buda yako aliniletea story kama hizo, wasikia?
Ha? Sio wewe, acha ufala, nitakuvunja, unajua.
Tutulie kwangu tena uniletea mambo yako.
Nini? Nini?
Oh, usiniletee ujinga mazee.
Nini? Nani? Wewe usiniite mimi mjinga, sikia.
Usiniletee. Cheki babako juzi aliniletea ujinga huo huo. Yaani nyinyi muona kama mimi ni mnyonge mnifuatafuata mazee, cheki.
Unajua dogo utaumia. Wewe dogo una nini? Unajua nitakuvunja mimi wewe.
Wamvunja nani?
Acha ujinga.
Wamvunja nani? Wamvunja nani wewe? Wamvunja nani wewe? Cheki wewe
Acha ufala, unajua. Nitakuvunja na hicho kisu chako, acha wewe.
nitakuja kuua mimi mjinga.
Nini?
Wewe. Msiniletee tabia za kijinga, kunifuatafuata kwangu tu hapa.
Utakuja umia nakwambia, utakuja umia na upumbavu wako mjinga.
Unajaumia nini? Unajaumia nini? Mwataka mimba pia wewe.
Ah, wewe nitakupa. Dogo vipi wewe? Fala mkubwa wewe.
Kwani mambo ya Subira hujaacha bana?
Wewe nikueleze mara ngapi? Yule ni wa kuacha yule. Wewe ukimwona hivi Saidi, yule ni wa kuacha yule.
Sasa unajua mambo mengine wewe ndio unayataka.
Na nataka vipi mimi?
Kwa nini sio mkali?
Wewe hujui vile nilivyofika hapa, nimetoa ukali wote.
Jackson, hapo bado hujafanya kitu.
Mimi nakwambia Saidi, sijaona mwanamke ambaye amekosa haya na heshima kama yule. Nimwambie vipi?
Wacha nikwambie kitu. Jackson, inatakana utoe hiyo sura ya kondoo. Uvae sura ya umbwa mwitu. Kuwa mkali Jackson wewe. Jackson yule mtoto wa kike hawezi kushinda yule. Na wakati utakapovaa ile sura ya kikali, ile sura kabisa, yule mwanamke ataanza kukuavoid. Ataanza kupita huku, akija atakuja kuchungulia swa yule bwana yuko pale ama hayuko.
Mimi nakwambia hata sitaki kuyaona hayo. Mimi sitaki, kwa sababu mimi yale maarifa yote niliyofanya, vile vyote nilivyojaribu, hasikii huyu, hasikii. Ni kama ameuma mahali hivi kama kupe, hataki kuachilia. Sijui nimeona nini mimi kwa Jackson huyu. Ah!
Jackson, fanya kama siafu. Aking'ata mkate kichwa. Kichwa kibaki pale cha nini, mwili hana.
Basi kwa huyu Subira, utamaliza mwili mzima ukikata hivi mpaka mwisho.
Kwa huyo huyo.
Hasikii cha mwadhini wala cha mteka maji huyu.
Lakini Jackson, hayo yote ni kama wewe mwenyewe ndio unayataka. Toka mwanzo nilikwambia sana mambo ya Subira, sana mambo ya Subira. Angelikuwa hajakuvaa kama vile alikuwa amekuvaa mara ya kwanza. Lakini vitu vingine wewe ndio ulisababisha.
Sasa lawama saa hizi hazitasaidia sana. Ni tuangalie jinsi nitakavyoepuka haya mambo, maana ni shida hii.
Mimi naona tsunami ikija. Na mimi tsunami ikija, kaka mimi najiondoa. Najiweka kando. Na yatakupata wewe mwenyewe.
Sasa hii safari tumeanza pamoja, kisha uniachie peke yangu.
Sijakataa, lakini unajua kadri unavyokuona mambo mengine unayataka wewe mwenyewe. Mimi naona wakati wa kurudi kazi umefika. Wacha mimi nirudi kazi. Mengine tutaongea baadaye.
Haya.
Lakini tia maanani.
Mimi nitajaribu uwezo wangu.
Jamani Kush, mambo haya ulianza lini?
Najua. Washa nikwambie.
Angalia hata wangu, kati ujiumize.
Tulia. Washa nikwambie, in every problem lazima kukuwe na solution.
Sasa umeona hiyo ndio solution yako?
Hii ndio dawa, solution.
Nani alikudanganya? Nani alikudanganya hivyo?
Hii inatibu stress, inaondoa kabisa stress.
Wajaribia maisha yako, hebu leta hapa.
Washana na mimi.
Hebu leta hapa.
Washana kabisa.
Mimi nilikwambia solution, wewe wajing'ang'aniza na hizo vitu. Si uachane tu na hao. Kama ni mtoto.
Mimi nimekuambia in every problem. Na hii ndio solution. Hii ndio itaondoa shida zangu zote.
Acha nikwambie kitu Kush. Hiyo si solution, umesikia? Solution ni kama anataka mtoto wao, achana na mtoto. Si nilikwambia wasichana ni wengi. Mbona hata ujiweke kwenye shida?
Wewe hujui unaongea nini?
Hebu naiomba.
Washana, washana.
Anipe.
Ara.
Twende kule ndani. Hebu amka twende ndani. Utajiumiza hata. Hebu amka.
Washana.
Utaanguka basi twende.
Washana na mimi.
Hivi boss aje kupate hivi? Huoni kama wajiharibia hata kazi yako wewe? Hebu achana, twende ndani. Hebu twende.
Bosi si kitu gani?
Wasema hivyo.
Mimi
Hebu twende.
leta hiyo.
Hebu twende.
Nakwambia.
Twende, twende. Twende ndani. Hivi boss aje kupate hapo? Hujata wajaribia kazi yako na hizo stress zako.
Karibu karibu shehe.
Habari za huko?
Ah, safi safi shehe. Karibu sana.
Naona
Karibu ndugu yangu.
tayarisha tayarisha.
Najipanga panga. Siona wingu bwana.
Naona.
Nikushukuru bwana.
Wakati wowote ule.
Karibu sana shehe.
Nimeshukuru.
Karibu sana.
Nimeshukuru tena sana.
Hai, karibu, ngoja tujipange pange.
Sawa sawa.
Karibu sana shemeji.
Nimeshukuru.
Karibu sana. Kuja kwako hata hilo jembe. Ah, naliwacha kwanza.
Kweli.
Karibu sana shemeji.
Sawa, nimeshukuru.
Karibu sana, karibu karibu.
Nashukuru sana.
Farida.
Lakini hamna neno hapa.
Farida. Farida. Kidogo kumeingia mgeni.
Lakini mnaendelea vizuri.
Ah, karibu sana shemeji. Karibu sana.
Za masiku.
Ah, tuna neno.
Nimepeza.
Hey, twashukuru tu wako kamvua. Kidogo hilo jua lilikuwa limetuangazia basi wa. Hey, karibu sana. Farida.
Nimeshukuru.
Shikamoo jomba.
Marhaba.
Karibu.
Asante sana.
Hamjambo hapa?
Hatujambo jomba, sijui nawe.
Tunashukuru.
Karibu jomba.
Ndo nimeshakaribia.
Jisikie uko nyumbani kabisa.
Nimeshakaribia.
Habari ya kwako?
Hilo ndo lilonileta shemeji.
Nimekuleta. Ijapokuwa watu wote ni wazima. Dadangu.
Ndo nikakwambia hilo ndo lilonileta hapa. Shida iko.
Okay.
Sababu kule dadako hali yake ni mbaya sana. Dadako alipigwa na kushikwa na ugonjwa wa baridi, stroke.
Stroke.
Alipooza saidi moja ya mkono wa kulia.
Aha. Haya ni mambo ya lini?
Sasa ni kama wiki moja na kitu hivi.
Na yuko wapi sasa hivi?
Sababu sasa yuko nyumbani. Na sasa
Na mbona ukakawia sana bila kunielezea shemeji?
unajua mambo mengine hutokea ikawa mtu unapigwa na butwa. Huwezi kufikiria haraka kitu konga. Nafikiri hilo unaweza kuelewa, lakini
Ukaenda hospitali, akatibiwa, akarudi nyumbani.
alilazwa haswa kama nini.
Simu yangu uko nayo. Mambo gani shemeji haya? Haya, nielezee. Alafu
Sasa alipooza upande mmoja, hafanyi kazi upande mmoja huu.
ehe.
Na unajua sasa ni kama hivyo pale, mimi niko na Rogers peke yake, na mimi ni mtu wa pirika ya hapa na pale. Rogers ni mtoto wa kiume, nafikiri unanielewa. Kuna mahitaji mengine Rogers hawezi kumfanyia yule mamake, umenielewa? Itakuwa si vizuri, sababu kuna vitu kama kuoga, kwenda haja, so, Naelewa ni mtoto wa kiume bwana na huyu ni
Hem, kuja kuwa wazi, usiende kikona kona, hem kuwa wazi, kuwa wazi.
Sasa uwazi
Maana sasa nasikitika, msichana wangu ni mgonjwa.
wangu ni kwamba mimi nimekuja kumfuata Rita hapa nimchukue.
Rita.
Ndio aweze kwenda kumhudumia mamake.
Lakini Rita, si ulimfukuza kabisa kwa nyumba na ukasema asirudi? Ama una mpango gani na yeye?
Ni kama nilivyokueleza shemegi, hakuna mpango yoyote mimi niko naye. Watu hukosea. Yeye alinikosea na mimi nilimkosea kule kumfukuza nyumbani. Lakini sasa hichi kipindi hichi ndio kipindi kikubwa sana cha kushirikiana. Tena sana.
Shemegi, siwezi kukupinga kumchukua Rita. Ni mwanao. Lile nitakuomba shemegi, please, huyu mtoto ukimchukua kamuweke katika hali ile ya upendo na katika ile hali yoyote ya kuweka msichana. Sawa sawa baba. Sawa shemegi.
Hakuna shida, hakuna shida.
Ni sawa. Farida, hata sijui kama unajua mambo yao ni kusoma tu. Farida kidogo.
Naam baba.
Furaha tupu.
Baba.
Shemegi amekuja na mapya ya furaha sana. Ameamua kuondoka na msichana wake Rita.
Ah.
Sawa.
Sawa.
Imesemekana kana kwamba mamake kule asikii vizuri, kwa hivyo anataka arudi akakae na yeye. Sawa.
Sawa.
Yuko ndani?
Eh.
Mwambie akuje.
Ah, sawa.
Shemegi karibu sana. Rita karibu. Njoo, njoo, njoo. Usiogope. Baba hana neno. Usiogope kabisa. Yale mliokuwa nayo yameisha. Mwana huyu. Rita usiogope. Njoo. Mwana huyu.
Rita, hujambo?
Sijambo baba.
Marhaba. Za masiku.
Ndio baba.
Sasa Rita,
Naam baba.
mimi nimekuja kukufuata huku nyumbani kidogo, mambo sio mazuri.
Unamaanisha nini?
Mamako hali yake ni mbaya sana sana tena.
Mamangu ana nini?
Mama alipigwa na stroke, amepooza upande mmoja wote wa kulia huu.
Mamangu mimi?
Rita usilie. Usilie, sikiza baba vile anasema. Ameshatibiwa, sasa anaendelea vyema. Shemegi.
Kush. Kush.
Yes.
Unaniletea mnazi hapa kwangu? These cheap things unaleta hapa kwangu. Yaani imepitaje pale kwa gate mpaka ikafika hapa ndani?
Samee madam.
Hey.
Samee madam.
Kush, ulikuja kufanya kazi ama ulikuja kufanya starehe hapa? Starehe gani hizi za mnazi hapa kwangu?
Unajua madam, Lekegwele, unajua nimekuwa nikipokea simu kutoka huko nyumbani Gatundu, eh?
Sijui, hebu niambie.
Familia ya my wife wamekuwa wakinisumbua sana. Wananiambia ati
Ah, huko uko na pombe zako. Ni nini? So simame tu huko unielezee.
sawa madam. Familia ya my wife ndio wamekuwa wakinisumbua, wananiambia ati wanataka mahari. Sasa wanataka 30,000. 30,000 mimi nitatoa wapi saa hizi madam? Ndio maana nimechukua hiyo kitu at least jaribu kupunguza ile stress ambayo niko nayo. Kwa Sababu ile inaitwa stress remover. Hata wewe madam, ukikuwa na stress, anytime uko na stress, chukua hiyo itamalizia hiyo, itamaliza hizo shida zako.
Sasa wewe unani advise mimi nikiwa na stress nichukue mnazi nikunywe?
Pole madam, pole.
Ah?
Pole sana.
Kush, umekuja kufanya kazi?
Pole.
Umekuja kufanya starehe ama umekuja kufanya kitu gani hapa?
Nimekuja kufanya kazi.
Na kama una stress sijui za in-laws wako, mimi niko hapa na Jack. Ungekuja ukatuita, ama kama ungeweza kuniita mimi, ungemuita Jack ukamwelezea. Tungepata njia ya kuweza kutatua hii, lakini si kuleta mnazi hapa Kush.
Unajua bosi anaonekanaga mkali sana, hata namuogopaga.
Unamwogopa kwa nini? Ni tajiri wako. Si unamuita unaongea naye kwa uzuri.
Ni sawa.
Unamwelezea na kuelewa. Sisi ni wanadamu, mbona tusikuelewe?
Ni sawa madam, nimekusikia. Na ndauga ni sorry muno, nimekuomba msamaha.
Siku ingine.
Nisamee madam.
Siku ingine na stress zako peleka huko, sijui ni wapi huko ambako kwa nyua hizo vitu eh.
Tafadhali madam.
Ukifika hapa fanya kazi. Kama kuna shida tufate tuongee, lakini mambo ya kuleta mnazi hapa Kush. Ogodhi maguru.
Sasa umenisamee madam.
Nilikusamea kitambo, bora usiniletee mnazi hapa.
Guy, sitawahi kunywa hiyo kitu tena.
Boss, gari iko tayari.
Oh, sawa sawa. Na si mnaenda na Masumbuko?
Eh.
Ah, sawa sawa. Hello?
Hello Jack.
Nani huyu?
Mimi ni dadake Subira. Naitwa Hamida.
Eh.
Nilikuwa nataka nikufahamishe dadangu ni mgonjwa sana, yuko mahututi sana.
Subira.
Yuko hali mbaya sana dadangu. Alikuwa anataka akuone tafadhali. Yuko hali mbaya sana, hata ingewezekana ungefika saa hii.
Sasa fanya namna hii. Wewe nitumie message na unielekeze ni wapi.
Aki tafadhali, dadangu anaumwa sana. Tafadhali nakuomba uje, anakuhitaji sana.
Ah, haina shida. Wewe nitumie message unielekeze ni wapi nitakuja.
Ah, sawa.
Sawa sawa. Haya. Na hii shida imeanza lini?
Ako na siku 3 sasa tangu shida ianze. Ni kazi nayo Subira, pole.
Na matibabu amepata?
Kidogo tu.
Sasa itabidi basi niwatumie pesa kidogo ili angalie matibabu.
Tatuma saa ngapi?
Kwa sasa sina cash hapa. Lakini acha niangalie kwa simu.
Sawa, namba yangu si uko nayo?
Si ile ulionipigia nayo?
Eh, ndio hiyo.
Haina shida.
Ni kazi nayo Subira.
Hamida. Hamida, si ndio?
Ya ndio hiyo eh.
Hebu confirm kama imefika.
Eh, imefika ya, asante.
Haya, 10,000 hiyo.
Sawa, asante.
Mtaangalia mtafanya namna gani, sababu takana ashughulikiwe apelekwe kwa matibabu.
Hata nampeleka hospitali sasa.
Na nimemwacha mpaka amelemewa namna hii.
Pesa shemegi, pesa ndio shida.
Haya, 10,000 itawasaidia mpeleke hospitali wewe.
Sawa. Sawa.
Sawa sawa. Kama kutoka kuna lingine mtanijulisha.
Sawa shemegi, nitampeleka. Haina shida.
Mimi wacha nirudi kazini kidogo.
Sawa basi, ngoja nikusindikize shemegi.
Haya. Subira ajikaze bwana.
Hebu kidogo nimsindikize Jack. Kidogo basi.
Huyu naye akishikwa na ugonjwa huyu. Subira. Mimi naenda basi. Mfanye fanye Hamida mumpeleke hospitali huyu sababu asikae sana hivi.
Tampeleka sasa hivi shemegi, hata usijali.
Sawa.
Sawa shemegi.
Sasa basi mimi acha nipitie.
Sawa, tumeshukuru sana.
Wewe utaona vile tutafanya. Sawa.
Haya.
Haya.
Asante.
Haya.
Haya. Toka hapa wewe. 10,000. Cheki.
Halo, wachungani, Subira.
10,000. Kumbe mwanamume alikuwa na pesa lakini ajifanya.
Na bado.
Sasa tusifanyaje?
Sasa basi, leo hakuna kula mchicha wala sukuma wiki, kula nyama kuruka.
10,000. Ndio. Eh?
Twende, twende bucha kwanza.
Tunaenda mimi nilikuwa nafikiri tunaenda hoteli nawe. Tupike tena.
Oh, twende basi, kwani tutangoja nini?
Si tunaenda. Sawa.
Twende tu.
Ah, paka kiatu changu inkatika kia Mungu. Tena vishoka.
Unajua Jack, saa nyingine Mungu anakushangaa sana. Tena sana. Wewe unasahau tulipokuwa tukienda baharini huko. Ha? Saa nyingine tunataka kuzama. Kipindi kile ukaanguka kabisa, boti kipinduka, mpaka umekunywa maji umezirai. Umesahau yote hayo.
Nikumbuka.
Sasa shida iko wapi wewe? Ama umeingiliwa na nini? Nini kinachokusumbua? Unataka kurudi tena kule? Hebu jaribu tu kuimagine vizuri tu. Unataka tena kurudi huko? Wewe unafikiri bahati kama hii yako watu wangapi wanaikimbilia hii na hawaipati?
Wengi.
Wewe ulikuwa ukiona vijana kule ufuoni wanatafuta wazungu kule. Eh? Wewe mzungu umempata hapa hapa kibahati. Lakini huwa wajua hata wanishangaza. Unajua saa nyingine unanifanya hata natamani yani ningekuwa kama ni kijana sijui nirudi kijana, alafu nibahatike mimi na bahati kama hiyo. Ungeona vile ningeitumia. Sikufichi. For real yani.
Job, sikiza bwana. Hii shida yote hii inaitwa na Subira. Subira amekuwa chanzo cha hii shida. Sasa wafikiri Subira amekuwa akinitishia mpaka mwisho yasema kwamba ataenda mwambia Abi kwamba yeye alikuwa ni mke wangu wa kwanza. Eh? Hilo jambo la niudhi, la nikera. Eh? Wewe fikiri mwanzo kuna ule wakati alipokuja kwa lile duka kule, akaja akanipata kama nimemshika. Tena kwa mkono hapo. Sasa wewe akigundua kitu kama hicho itakuwaje?
Wewe ndio ulikuwa umemshika kama ni yeye amekushika?
Mimi ndio nilikuwa nimemshika kwa mkono. Kwa hiyo lazima lazima tu yake hiyo. Wewe fikiri Abi akigundua kitu kama hicho itakuwaje? Job, sikiza.
Hapo kazi iko.
Nimekuita hapa uje unishauri. Sababu vile ninavyoenda hii mbeleni naona kutakuwa na shida. Tafadhali Job, nisaidie.
Hapa kazi iko. Kazi iko kubwa sana. Nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Wakati wewe mliposhikana na huyu Abi, haukuwahi kumdokeza chochote kuhusu huyo Subira?
Nitaanzia wapi na nimalizie wapi? Wewe fikiria Abi ni mtu tu rahisi tu wa kumwambia tu hivi uamke tu naweza kumwambia mambo kama hayo. Abi Wewe wamjua ama wamsikia?
Sasa ushauri wangu mimi naweza kushauri, kwa sababu sasa mimi nakupasia tu mpira. Umenielewa? Utakaocheza ni wewe.
Sawa.
Umenielewa? Lakini kitu sasa utafanya, itabidi umuelezee huyo Abi mpango mzima, itabidi umuelezee kilichojiri. Wacha mimi nikwambie wazi, kwa sababu kama atakwenda kugundua ndio itakuwa mbaya zaidi. Heri umuelezee kabisa kila kitu.
Itaanzia wapi Job?
Wewe ni mwanamume bwana, nini kitakushinda? Umenielewa? Kama umeweza kucontrol haya mambo mpaka saizi, huwezi shindwa kwenda kumkalisha chini ukamwelezea bwana. Yule ni wako bwana. Hakuna mtu ambaye akosei. Ushanielewa? Mwelezee tu ukweli kabisa. Manake akija kugundua tu utakuwa kwa matatani na utaharibikiwa na kila kitu. Urudia lile uliokuwa mwanzo. Na mimi nakwambia utachekwa. Hata mimi nitakuwa mmoja wao kucheka.
Usiseme hivyo Job. Wewe ndio kunipa moyo.
Ndio kukupa moyo kwangu saizi ndio nakwambia Jackson. Nenda kamuelezee ajue. Piga moyo kondo bana. Nenda kamuelezee.
Saa hizi wanipa mimi wasiwasi hivi Jack, watoka wapi saa hizi?
Abi, kwani mimi ni mtoto mdogo?
Majibu gani hayo Jack? Ati kwani wewe ni mtoto mdogo? Na mbona utumie mlango wa nyuma kama wewe si mtoto mdogo?
Mimi nadhani yote ni milango, bora mimi nimeingia ndani ya nyumba.
Siku zote Jack unatumia mlango wa mbele. Leo iweje utumie mlango wa nyuma?
Nimejisikia tu mwenyewe tutumie tu mlango wa nyuma tosha.
Aya, la kwanza hilo. La pili, mbona simu yako umezima?
Haikuwa na moto wa kutosha.
Jack, simu haikuwa na moto wa kutosha. Na kama ulijua utachelewa, si ungetafuta simu ukanipigia ili nisiwe na wasiwasi.
Haya, sawa sawa sawa, Abi. Nimekusikia. Sikupenda kwangu mimi hata mimi kuchelewa hapa. Kulikuwa kuna jamu huko.
Jamani Jack, ni mambo gani haya yanaanza?
Jamu ndio ilikuwa ni kubwa sana jamu. Ndio maana nimekuja kuchelewa kwa nyumba. So sikupenda kwangu hata mimi kuja kuchelewa.
Wajua nikumbusha, juzi ulitoka nje kuongea na simu. Mimi nikacheza chini kabisa Jack. Si kitambo. Leo umekuja kuchelewa. Isitoshe, simu yako umezima. Sasa hayo yote nikichanganya, wafikiri mimi nawaza nini kuhusu hayo? Ulianza lini kuja kuchelewa nyumbani Jack?
Basi haya yote yaishi Abi.
Wafikiri itakuwa rahisi hivyo Jack?
Wafikiri itakuwa rahisi hivyo Jack, waenda wapi sasa?
Na nimekuelezea.
Sinazungumza na wewe.
Haya basi, nimekuelewa, nisamehe. Naenda kupumzika.
Jack. Ai, mbona huyu ananibeba hivi jamani?
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Najipa moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi. Muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa hey, ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa hey, ah. Nikosacho